Nilikuwa ninasoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 10 mstari wa 3, anasema, nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa kwenu na saa ya kuangamia kwenu itakapowajiria kutoka mbali? Mtamkimbilia nani awape msaada? Na utukufu wenu je, mtamwachia nani? Kuna saa inakuja, kuna wakati unakuja. Leo hii watu wana makimbilio kwenye saa ya neema, watu wana makimbilio. Ukiwagusa wengine watakutajia wana ndugu zao serikalini, ukiwagusa wengine watakutajia wana marafiki zao wako na ngazi fulani fulani hivi, wana vyeo fulani fulani huko, wana maofisi yao, wana mahali pa kukimbilia. Leo wengine ukiwatajia watakwambia mimi kwetu niliaga, niliwekewa kinga za kutosha. Lakini Mungu anasema kuna saa inakuja ambayo hata huyo anayewekeaga kinga wengine naye hatakuwepo, naye atakuwa katika dhiki ile, naye atakuwa katika taabu ile. Hata yule anayechanja chale wengine, hata yule anayepatia ilizi wengine eti ziwalinde, naye atakuwa katika uchungu, naye atakuwa katika mateso yale yale, naye atakuwa katika huzuni ile ile, naye atakuwa katika taabu ile ile. Utamkimbilia nani saa hii? Utamkimbilia nani? Hata wale walio wakuu wanaotambia watu kwa sababu ya ukuu wao, wanaojiona kwenye hii dunia wao ndio wao, hata familia za kifalme nazo zitaingia katika dhiki, nazo zitakuwa katika hali ngumu. Ndiposa utasikia Mungu anakuuliza, utamkimbilia nani akupe msaada? Wewe ambaye swali hili linalenga mtu anayemkataa Mungu kwa saa hii ya neema. Asema wewe ambaye leo hii umejichagulia makimbilio kwa wanadamu, umejichagulia wakati wa shida yako wakimbilia wanadamu na wala si Mungu, wategemee wanadamu na wala si Mungu. Saa inapofika unapomkataa Mungu, saa inapofika mwanadamu unayemkimbilia naye anaondoka, naye anaingia katika dhiki, naye anaingia katika tabu, na wewe pamoja utakuwa mgeni wa nani? Utamlilia nani? Maana Mungu aokoaye milele na milele ulimkataa. Utakuwa mgeni wa nani? Ni nani utakayemkimbilia ili akupe msaada? Zile sifa anawauliza na ule utukufu, zile sifa ambazo mmejizolea kwenye hii dunia huku na kule, kila mlipopita mlitengeneza. Kuna wakati mwingine mmetumia mpaka gharama kununua heshima. Unanunua heshima, unaenda kwa mtu unampatia pesa ile kusifie, ile kuinue. Mmekuwa kila mahali na machawa kila kona. Watu wananunua heshima kwa dunia hii, wameshindwa kunyenyekea na wala hawako tayari kunyenyekea mbele za Mungu ili Mungu apate kuwakweza kwa wakati wake. Siku hiyo wanaokuheshimu wakianza kukudharau, utamkimbilia nani? Maana kila jambo lina wakati wake kwenye hii dunia. Kuna saa ya kuheshimika na wale uliotaka wakuheshimu kwa nguvu zako, na kuna saa ya kudharauliwa. Watakuheshimu wanadamu kwenye kipindi ambacho utakuwa na fedha, utakuwa na wahueni wa maisha, utakuwa na unafuu wa maisha. Watakuheshimu wanadamu wakati una pesa, wakati una maisha mazuri, wakati una uhakika wa kula. Siku ukifilisika, nani atakayekupa heshima? Na umezoea heshima zao, siku kibaki mwenyewe utasema, kwani wewe unafikiri mimi nitaheshimika, nitakuja kufilisika? Kwani nafikiri nitafilisika? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu ni paredi kamanda wa paredi hili tulionalo duniani. Akiona mwanadamu aliyemtajirisha amejaa kiburi, huwa anaamrisha lile paredi, wote nyuma, geuka. Alafu kale kanyimbo ka Roman Catholic kanatimia, wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Utakuwa mgeni wa nani? Hujazoea kuombaomba. Wewe ni tajiri, umejaa kiburi kwa sababu ya utajiri wako, hujali watu, thamini watu, Umekuwa ni wewe kama wewe, vyako vyako. Umeishi na watu kwa kiburi, kwa mabaya. Unavyowaangalia, hata wakikusalimia upokee salamu zao. Mungu kageuza hilo paredi. Utamkimbilia nani akupe msaada? Ngoja niwafungue macho. Mnaona wale machizi wengi mjini, mkiingia mji wote mnakutana na machizi wengi, vichaa wengi kweli kweli. Ngoja niwaambie ukweli, wale sio vichaa wote, sio vichaa wote. Wale ni matajiri ambao waliwahi kuwa matajiri wa kutisha, lakini waliishi vibaya na watu. Baadaye Mungu akabadilisha maisha. Maisha ya wale waliowadharau yakawa ya kwao, wakafirisika ghafla tu bu. Walipofirisika wakaona sasa tutaishije kwenye hii jamii ambayo tumewahi kuikosea, tunaishije na hii jamii? Bora tujichanganye, tujichetue, tuonekane sisi ni vichaa, tumelogwa kwa sababu ya utajiri wetu. Tutaishije? Tutaenda kwa nani tuombe chakula atupe? Na tumewahi nyanyasa watu kipindi tukiwa na vitu. Ndio wanajichetua sasa. Wewe uliwahi kuona wapi chizi anajua hapa ni zebra kabisa pa kuvukia, anaenda kusimama na subiri magari yasimame ndio avuke chizi? Uliwahi kuona wapi chizi wa namna hiyo? Chizi anavukia popote pale. Chizi haogopi gari, chizi haogopi usiku. Uliwahi kuona wapi chizi anaogopa baridi? Usiku anajibana kwenye kuta za watu. Wale ni matajiri waliowahi kuwa matajiri, wakafilisika kwa sababu ya viburi vyao. Mungu akawanyang'anya. Leo wamejichetua, wamekuwa kama vichaa, ili wawatazamao waseme hawa walikuwa tajiri, wakalogwa, wakawa machizi, wahurumiwe. Unanielewa vizuri? Tafuteni Mungu. Hata kama wewe ni nani kwenye hii dunia, hata kama wewe ni rais, nyenyekea kwa Mungu. Kuna maisha baada ya urais, kuna maisha baada ya ubunge, kuna maisha baada ya waziri, kuna maisha baada ya makamu wa rais, kuna maisha baada ya hicho cheo, baada ya hiyo nafasi ulionayo, kuna maisha. Utamkimbilia nani? Kuna maisha watu wajisahau. Anapopata kacheo mahali anajisahau, anajisahau, anafikiri kale kacheo katakuwa ka milele na milele na milele. Kamuulize Belshaza, aliandikiwa mene mene tekeli na peresi, magoti yakagongana, akawa kama mbwa sekunde tu. Yule yule aliyeheshimika, watu walikuja alizoea zile tabia, yuko kwenye kiti, watu wanakuja kuinama, anasema uishi milele, mfalme, uishi milele, mtu mkuu, uishi milele. Nendeni mkamuulize Herode. Siku moja aliongea yule Herode, alipoongea watu wakapiga kelele, wakasema hakika sauti yako ni sawa na sauti ya Mungu. Akajiinua, akajisifia, akapandisha mabega. Pale pale Biblia inasema akaliwa na chango akafa. Unainua mabega kwa sababu ya sifa za wanadamu, watu wanajisahau. Kefu 80 tukachanganyikiwa, kalaki 2 tukachanganyikiwa. Ukipata mamilioni je? Watu wanajaa viburi, hawamtaki Mungu tena. Mungu hataki unapofanikiwa kuwa na adabu na yeye. Ishi na yeye vizuri, ishi na watu vizuri, heshimu, penda kila mmoja, ili utajiri wako uendelee kudumu. Nguvu ya kuishi na mali ni pamoja na kuwa vizuri na Mungu wako. Waulizeni akina Ibrahimu siku moja mkikutana nao, akina Isaka, zile mali zao ziliwezaje kudumu na wao? Waliwezaje kuishi na ule utajiri mpaka wanakufa, wanaachia wajukuu, wanaachia vitukuu, wanaachia vilembwe? Ilikuwaje? Hawa watu pamoja na utajiri wao walimcha Mungu, walikuwa na adabu na Mungu. Uchaji wao wa Mungu ndio ilikuwa mizizi ya utajiri wao, mizizi ya utajiri. Na kama mjuavyo, mti bila mizizi haujakuwa mti ulio hai. Mti unakuwa na uhai ni pale unapokuwa na mizizi. Mizizi ya utajiri wako ni eneo la kumcha Mungu.
Mche Mungu. Hakuna mchawi atakaye kuloga urudi nyuma ukimcha Mungu. Ukimcha Mungu hakuna mtu atakuloga ufilisike kwenye mtaji wako. Leo watu wanalogwa, wanaharibiwa maisha yao, wanaibiwa manyota yao, ni kwa sababu ya tabia walizonazo kwa Mungu wao. Hawamheshimu Mungu. Wengi hawamheshimu Mungu. Wengi hawamheshimu Mungu. Wengi hawamchi Mungu. Wengi wakipata wamepata. Wengi wakipata hawana time tena na muda wa ibada. Hata ukiwakuta wanaenda kanisani, wanaendaga kanisani kwenye muda wanaotaka, sio kwenye muda uliopangwa na Roho ya Mungu wa Mungu. Kama ibada itakiwa ianze saa 3 asubuhi, linaingia saa 5, saa 6 kasoro kanisani ndo anaingia. Wenzake wanaenda kutawanyika, yeye ndo anaingia. Na tena kwa mwendo wa kawaida tu. Mkimuuliza, mpendwa, muda wa ibada mbona unachelewa? Kwani lazima? Kwani lazima? Anajibu anavyotaka. Mungu wakati anakuwa anakuchola tu, anakuangalia. Anakuangalia tu. Kuna siku inakuja, mnaonaga wale watu wanaoombaga kanisani mpaka wanalia na makamasi yanatoka. Wale hawagi wapo kiroho wote. Yaani sio, usifikiri anayelia hivyo mpaka naomba hivyo na makamasi yanatoka ukajua yupo kiroho zaidi. Wengine wamebanwa na shida, ni shida zinawafanya wanalia. Matatizo. Jifunzeni kwa mtaona akifanikiwa hamuoni tena kwenye maombi. Watu wanakuwa na bidii ya maombi kweli kweli kwenye kipindi ambacho hawajapata. Kanisani anadamka, anafanya usafi, anadeki, fagia fagia, tengeneza, hata kama hajaambiwa, anafanya usafi kila mahali. Kuna anachokitafuta. Wengine wanakuaga wana vitu wanavyovitafuta, akipata tu huyo hamuoni tena kanisani. Ndio maana Mungu anawapiga na magonjwa yasiyoponyeka, matatizo yasiyokwisha. Mbona mnabadilika mnapofanikiwa? Mbona mnamgeuka mnapofanikiwa? Analalamika Mungu kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 2, asema heri ya punda anajua bwana yake, heri ya ng'ombe anajua kibanda cha bwana yake, lakini Israeli, watu hawa nimewalisha, lakini hawakumbuki, hawafikirii. Nakwambia ukiwakuta kanisani, baba wananena mpaka na kuanzia lugha za ajabu, baba rebo baba riba baba baba, ngoja wafanikiwe. Kanisani anabaki mchungaji tu ndio mdamkaji na mama mchungaji wake, sio wakuwahi ibada tena. Wanaadimika kanisani kwa sababu tu ya kale kamtaji kadogo walikopata. Mwingine utamkuta nalia hivyo, anaomba hivyo, kumbe anafukuzia kuna mchongo pale, ameona kuna mkaka pale, mwimbaji wa kwaya, nikimpata huyu akanioa mimi, yani mimi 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 mimi. Analia kweli kweli pale, anapambana, anatenda mema machoni pa watu. Ikitokea tu neema kale ka kijana kanamuoa kweli, mtaona hata kanisani kwenye maombi akaendi tena, hakaendi tena kwenye maombi. Kalikuwa kana maombi kazuri kwenye kwaya, kalikuwa kana wai mpaka walikateua na nafasi ya kuwa kiongozi. Lakini baada tu ya kuolewa, baada tu ya kubeba ile mimba, ile mimba imekuwa ni kama amebeba dunia nzima, yaani nzito ile mimba, hata kwenda kanisani hawezi. Ngoja saa ya kujifungua, Mungu anakusubiri. Kwenye saa ya kujifungua Mungu naye ana akili. Nilikuwa nasoma maandiko anasema hapa tu tumetoka kusoma kitabu cha Zaburi ya 50 pale mstari wa 16. Anasema Mungu naye ana akili, akili zake sio kama zetu, anakusubiri tu kwenye saa ya kujifungua. Utaumwa uchungu wa wiki nzima, uchungu wa wiki nzima. Utashangaa tu uchungu unauma kujifungua ujifungue, uchungu unauma kujifungua ujifungue. Ni sauti ya Mungu. Uchungu si kila uchungu ni pepo limekwamisha. Si kila wanaokufa leba ni pepo limeamua au shetani ameamua. Si kila wanaopoteza watoto leba wanazaa watoto, watoto wanakufa ukajua ni shetani. Wengine ni sauti ya Mungu. Ulikuwa mtakatifu wewe, ulikuwa muwa ibada wewe, ulikuwa ni mtu wa kujitoa sana kwenye mambo ya Mungu wewe, lakini ghafla tu ulipopata ulichokuwa kitaka ukabadilika.
Ikawa sio mtu wa ibada tena. Wakikuuliza watumishi wa Mungu unavyowajibu. Mambo yamekuwa mengi sana sasa hivi. Tuna mambo mengi sana tu, mtumishi wa Mungu, mtuombee tu. Mimi siombeagi watu wenye mambo mengi kabisa, niwaambie ukweli. Mimi nikimuuliza mshirika, vipi kanisani mpendwa, akiniambia sasa na mambo mengi tu mtumishi, niombee tu, mimi sifanyagi hiyo kazi. Namuombea kazi nayoifanya ni hii, kukufuata wewe huku mabarabarani, kumhubiria asiyewahi fikiwa na Injili, kumuombea mgonjwa. Nitaombea hao walioshindwa. Lakini kuombee nini wewe ambaye ulikuwa na bidii nzuri kabisa ya kwenda ibada, baada ya kufanikiwa umebadilika? Nikuombee nini? Nikuombee nini? Kama ni amri za Mungu nizijua, kama ni ile neno linalosema kwamba wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi, hii unaijua. Andiko hili hakuna asiyelijua. Msiache kukusanyika pamoja, siku kumwabudu Mungu, hakuna asiyejua haya. Mwingine anakuwa mcha Mungu wa kweli kwenye kipindi hajapata hela kwenda kwa mganga. Siku akipata Mungu akambariki akapata kahela kidogo, ndio akili ya kutafuta mganga wa kienyeji inakuja. Maana kwa mganga waendagi mikono mitupu. Kwa mganga waendagi mikono mitupu, lazima awe ameshika kitu. Akipata hela tu ya kununulia kuku mweupe, akiwa kwa Mungu anaomba, Mungu nisaidie nipate hata mtaji tu, niuze hata mitandio tu mitatu miwili, nipate mtaji tu Mungu, niuze hata debe moja tu la chumvi, nipate mtaji Bwana, niuze tu hata dumu moja la vitunguu, nipate mtaji Mungu. Mungu anamuhurumia maisha yake, anaona kweli ni maskini, ni kweli anahitaji msaada. Mungu anakupatia, anakujaribu, anakupatia. Nenda kafanye hiyo biashara mwanangu, nenda na wewe mwanangu. Unapata tu ile hela, tayari wazo la kwenda kwa mganga linakuja. Tayari wazo la kwenda kwa mganga linakuja. Unaanza kuuliza na namba za waganga, hivi mganga gani hapa ambaye ni kiboko zaidi? Yaani ukipata hela ndio unachangamka kweli kweli. Tafuta waganga wa kienyeji. Wewe unafikiri mambo haya Mungu anayapenda? Hii ndio imekuwa sababu ya watu wengi leo hii kuishi kwenye hali ya umasikini, umasikini usiokwisha. Chanzo ni hiki. Wanamuita Mungu kwenye kipindi hawana, wakipata wanaondoka kwa Mungu. Sitaki nikuchoshe sana, nataka nikuombee.